Na familia moja inaomba mamlaka ya makazi katika serikali ya kitaifa kuingilia kati baada ya jamaa wao kufukuzwa katika nyumba ya serikali kaunti ya Embu. Kulingana na Aloisio Kariuki, mkewe ni mfanyakazi wa kibarua katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Embu Level 5 kwa miaka 20 na sasa amefurushwa kwa madai ya kukosa hati za malipo.
Alois Kariuki mwenye umri wa miaka 50 na familia yake siku ya leo wameamkia majanga baada ya kufurushwa katika nyumba waliokuwa wakiishi katika eneo la Embu. Alois na familia yake walikuwa wakiishi kwa nyumba ya serikali ya kitaifa ambao wamekuwa wakilipa shilingi 1,000 kila mwezi kupitia benki, ila sasa wamefurushwa kwa madai ya mkewe kukosa hati ya malipo ya nyumba hiyo. Kwa mjibu wa Alois, mkewe amekuwa akifanya kazi katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Embu Level 5 kwa miaka 20 na kupokezwa nyumba hiyo kwa sababu ya hali ya mamake mgonjwa ambaye anahitaji kupokea matibabu mara kwa mara.
Mama yetu mgonjwa mwenye ni mgonjwa, na ndio sababu hata chakula anapewa na mpira na hii nini na hii tube, na kila mara anakaanga akipelekwa hospitali, na ndio sababu tulihamia, tulipewa hii nyumba ndio tuwe tunampeleka wapi. Huyu anafanya, bibi yangu anafanya hospitali, akipata masaa kidogo anakuja anampea chakula. Hata yeye wakati wa mvua nje, watoto nje.
Joycelyn Kagendo alisisitiza kuwa hakuna wakati wamekosa kulipa nyumba hiyo na wamekuwa wakilipa kupitia benki, ila kwa siku chache zilizopita maafisa waliosimamia nyumba hiyo wamekuwa wakisusia risiti za benki wakitaka hati ya malipo.
Na sijawahi kosa kulipa hiyo nyumba. Nalipanga every month, every month. Date 15 na yes ikafika. Nalipanga date 10. Yes. Mi yenye naweza sema tukubaliwe tukae juu hizo nyumba ni za serikali na tunalipanga. Tukae tuvumilie, ati si mtu akijipanga awaondokee nyumba zao.
Msimamizi wa udhibiti wa ardhi katika kaunti ya Embu Raymond Kinyua alikashifu tendo hilo kuwa ni unyama kuwafurusha watu wakati wa mvua inanyesha, akitetea usimamizi wa ardhi wa kaunti akisema nyumba hii imesimamiwa na serikali kuu.
Na kwa nini nasema ni kitu ya kuhuzunisha? Kuna kitu inaitwa humanitarian grounds ama jambo la utu. Utu, saa hii kunanyesha. Wakati unaondoa mtu wakati kunanyesha, kwa wakati huu, hata tuseme alifanya nini, hata tuseme ulimwandikia barua, ako na mtu mgonjwa kwa nyumba, kunanyesha, vitu zake zinarushwa nje, hapo hakuna utu.
Haya yanajiri wakati Rais Ruto akiahidi nyumba za bei nafuu kwa wananchi, huku familia hiyo ikililia haki kutoka kwake. Mwasi Wanjiru, Runinga ya KU.